JUU MEDIA kituo bora, habari za kuaminika kila wakati kutoka kila kona ya dunia. Taarifa sahihi, kuna shaka. Tumeshaka JUU MEDIA, tunakuletea habari za uhakika.
Leo tulikuwa na kambi Jambiani Kibigija, ambao mwaka huu yani tulikuja kambi hapo mwaka jana, mwaka juzi na tumekuja mwaka huu. Hizi kambi za hii in particular ni kambi ambayo imedhaminiwa na kampuni au NGO inayoitwa Gocce D- Amore ya Italy, ambayo amekuwa akifadhili baadhi ya kambi ambazo tunakuja upande wa kusini zaidi. Kambi ya leo ilikuwa na uzuri wake kusema kweli, kulinganisha na baadhi ya kambi, kwa sababu tumefika hapa hatukukuta msururu wa watu waliokuwa wanatusubiri, kwa sababu kwanza si yenyewe pia tumewahi kufika mapema, lakini jambo jingine ni kwamba watu nitasema washajenga mazoea ya kuwa na hakika kwamba watapata huduma. Kwa hiyo hakukuwa na vurugu, na ambayo hiyo kwa upande wetu sisi ni faida, kwa sababu wale wahudumu wanakuwa wanafanya kazi kwa utulivu zaidi. Watu waliojitokeza ni zaidi ni karibu watu 300 tu. Sasa karibu watu 300 kwa kambi hii, na ukiona hivi ni matokeo, ni uitikiaji mzuri, watu wameitikia vizuri, wenye skuli wametukaribisha vizuri, inaonekana shehe akafanya kazi yake. Kwa hiyo tulikuwa na watu wa kutosha, na ujaji wa watu ndio tulikuwa tunazungumza kwamba watu walikuja wanakuja taratibu, watendaji wamepata nafasi ya kufanya kazi vizuri. Ushauri wangu ni kwamba waendelee kutumia dawa. Sisi kama wanavyoelekezwa na madaktari, basi nao wafuate ushauri wa daktari, kwa sababu ushauri wa daktari ndio pekee yake unamtibu mtu. Na ikiwa akaona labda akatumia dawa kwa muda alioambiwa alafu hajapona, aanze kufuatilia sehemu nyingine baada ya kukaa kasubiri mpaka mwakani tukaja tena. Utoaji wa elimu ni muhimu kwa sehemu zote zile, wachilia mbali maradhi ambayo tayari watu washakuta, lakini utoaji wa elimu ni muhimu hata kwa kinga, kwa sababu kukinga ni rahisi zaidi kuliko kutibu. Kwa hivyo ikiwa tutaendelea kutoa elimu, huenda ikasaidia, yatapungua kidogo kidogo, kwa sababu watu watakuwa wanaelewa kwa nini kinatokea na wafanye nini. Kwa hivyo utaratibu wa kutoa elimu bado ni muhimu na bado tutaendelea nao.
Yetu kawaida inakuwa ni hatua tatu. Mtoto anakuwa anakuja pale, tunafunga POP, hiyo ni stage ya mwanzo, na stage ya pili mtoto anakuwa anapita katika operation mdogo tu, na hatua tatu mtoto anakuwa anafanya. Baada ya hapo ndio mtoto atakuwa anakuja na anakuja siku baada ya siku katika kliniki kuonekana kwa ajili ya mwendelezo wa yale matibabu. Mobile clinic inatusaidia kwa sababu tunapata kujua yale maendeleo, ukiachia mbali kwamba watoto wanakuja pale hospitali, lakini ikitokezea mobile clinic tunapata sisi kuwaona watoto katika, si ndio? Kwa hiyo inatusaidia kupata kuona watoto vipi maendeleo yao kupitia mobile clinic na kuwarahisishia wale wazazi, kwa sababu mzazi kama anatakiwa anachukua masafa marefu kutoka hapa mpaka hospitali, lakini kupitia hii mobile clinic inawarahisishia kupata ile huduma. Upande wetu sio kubwa sana, kwa sababu kama wazazi wanapokuja tunawapatia elimu sawa, kwamba matibabu yetu hapo hivi na tunaomba ushirikiano. Kwa ukute sio kubwa sana, lakini kupitia elimu ambayo tunawapatia basi inatusaidia kuondosha hili tatizo.
Tunapozungumza kuoza kwa meno ama tundu kwenye meno, mambo haya yanasababishwa na vitu vingi ikiwemo ulaji wa vyakula vyenye sukari nyingi sana na pia upigaji mbaya wa mswaki. Na katika jamii yetu watu wengi wanaswaki tu, lakini hawana ile taratibu nzuri ya kupiga mswaki. Wengi wao labda wanatumia miswaki migumu, hawatumii dawa. Watu wengine wanatumia dawa miswaki ile ya mitishamba. Kwa hiyo tatizo la kutoboka kwa meno sana sana linasababishwa na ulaji wa vyakula vile na upigaji mswaki mbovu katika jamii yetu. Changamoto kubwa ni uelewa mdogo wa afya ya kinywa na meno. Watu wengi katika jamii hawana elimu ya afya ya kinywa na meno, na hivyo hupelekea kwamba watu wanakaa na matatizo toka yako madogo, wanakaa nayo mpaka mwisho wa siku anakwenda hospitali tayari ameshazalisha matatizo mengine. Kwa hiyo inakuwa shida kutibu kitu kimoja tu, inabidi sasa mtu inapelekea wengine kupoteza meno yao kabisa, na wengine wanaendelea matatizo mengine, labda anafanya usaha kwenye meno Na mambo mengine. Lakini changamoto kubwa ambayo inaikumba jamii na niliyogundua katika ufanyaji wangu wa kazi ni uelewa mdogo juu ya elimu ya kinywa na meno. Sisi leo tunapiga mswaki, lakini upigaji wetu wa mswaki ni mdogo, na vile vile hatuna tabia ya kusukutua baina ya labda ya kumaliza kula au kusukutua mara kwa mara. Kwa hiyo ule muda wa vyakula kukaa kwenye meno unakuwa ni mkubwa zaidi ya vile inavyotakikana, kwa sababu tunatakikana baada ya kisha kumaliza kula tu tupige mswaki. La umeshindwa kupiga mswaki basi na usukutue. Sasa kwetu sisi inakuwa kinyume yake, tunamaliza kula hatupigi mswaki wala hatusukutui, na ndio maana tatizo hili linakuwa endelevu sana. Jambo hili kutia dawa kwenye meno za kienyeji halishauriwi na halitakikani kabisa. Tunashauri wananchi ama jamii pindi wanapohisi wana matatizo ya meno, meno yametoboka, wafike katika dental clinic waonane na daktari wa kinywa na meno. Yeye ndiye atakayewapa ushauri ikiwa ni kuziba ama kufanya matibabu mengine zaidi ambayo atakuwa yanafaa kwa hali yake.
Shughuli yetu ya leo ilikuwa imekwenda vizuri sana na wazazi wameitikia kwa wito mwingi sana, wamekuja kwa wingi katika kambi yetu hii na wamepata matibabu vizuri sana, wamepata dawa vizuri sana. Dawa hizo zilitolewa bure na matibabu yalienda vizuri na yalikuwa mazuri kwa ujumla. Tunazungumza nao wazee wawapeleke watoto hospitali, wakisha kumuona tu mtoto ana dalili za maradhi ya ngozi wawapeleke watoto hospitali. Tutalifanyia kazi, tutatoa elimu kwa wazazi na watoto, kuwashajiisha jinsi ya kula vitu vya kurutubisha mwili.
Huduma nashukuru nzuri, madaktari wanajitahidi kufanya kazi zao vizuri. Kwa hiyo ninachokiomba labda kwa jamii ni kwamba kila mtu anapopata usia huu au ujumbe huu kwamba kuna huduma zinatolewa, basi naomba kila mmoja ajitahidi ili afike atoe maelezo yake na aweze kupata tiba.
Huduma ya macho, ngozi, meno na mafua, kifua. Tunashukuru kwa msaada wa dawa, maana tukienda hospitali tunaandikiwa, nyingine hatupati.